Lakini nasikia njaa nayo. Naona kuna mji pale. Mji nao unaweza ukanipa kachakula. Odi. Odi.
Karibu.
Asantu.
Mzee, tukusaidie nini?
Shikamo.
Unajua kuna wazee wengine kama vile wana mikosi, wanatia nuksi eh?
Hapana dada.
Hivi unamuelewa? Simuelewi.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Jamani, utumishi umevamiwa.
Niko naenda Zanzibar, sema tu njaa nayo.
Mzee.
Naomba mnisaidie kwa chakula.
Mzee, usituletee hapa njaa. Unaelewa? Usituletee njaa.
Jamani mama.
Umetoka huko na shida zako, unakuja hapa kutuchanganya akili. Tumetulia hapa zetu.
Jamani, jamani, mbona mnaonekana?
Tutakuanzishia fujo.
Hapana, naombeni kachakula jamani.
Jichanganye. Hivi unamuelewa huyo mzee?
Hatuna chakula cha kukupa.
Na wewe kabisa unaonekana mtoto mzuri hivyo jamani.
Eti unajiita mtumishi wa Mungu, mbona unanuka?
Nanuka.
Ona kwanza nguo ulizovaa.
Muogopeni Mungu jamani.
Hivi wewe mzee, hivi ulikotoka hauna ndugu?
Wapo wengi na mke na watoto na wajukuu, kila kitu chote.
Kilichokuleta huku? Kilichokuleta nini?
Injili.
Injili?
Nampenda sana Yesu.
Hivi watu kama waliopendeza hivi wanaweza kusikiliza wewe?
Vizuri.
Kuna watu wamechanganyikiwa kweli.
Toba.
Hata huyu Mungu naye anatuma hadi wazee wa hivi. Wanaendaga vijana watanashati.
Hata Yesu alitembea.
wenye hela, sio wewe.
Hata Yesu alitembea mate, haijalishi
Yaani unahubiri injili afu unakuja kutuombaomba, unatuomba nini sasa?
Nikachakula tu, ukinipa kachakula mimi naondoka.
Oya askari, fanya haraka hapa.
Askari tena? Askari tena? Kwa baada ya kachakula ndio askari.
Tunakupiga kelele. Piga kabisa huyo bwana. Aha. Anatuchanganya tu hapo. Pigeni ikiwezekana muue tu hapo. Ala.
Sadaka inaendelea. Maji mengi. Maji mengi. Ila waimbaji wengi ndio askari jamani. Sawa. Nyewe wanajeshi njooni hivyo mlivyo. Hivyo hivyo mlivyo. Maji mengi panda jukwani. Askari. Yaani maji mengi kumbe tuna wanamgambo. Sijui kama ni sungusungu. Asante. Askari njooni hivyo hivyo mlivyo. Sasa mimi nashangaa leo askari amepiga tai. Wapi na wapi askari na tai? Jamani.